Simba ni ushamba kuchana picha ya mwenyekiti wa vilabu vya Afrika. Ni maneno ya Mchome Mapovu ambaye shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba Sport Club. Mchome Mapovu amesema hivi, hata kama picha imeeditiwa but maudhui ni yale yale. Malengo ya kufanya hilo ni kujaribu kumdhalilisha mwenyekiti wa vilabu Afrika. Hata kama tuseme ni ubunifu, hili si sawa. Kuna wakati tunapaswa kuheshimu mamlaka. Sijapenda walai, huu ni ushamba. Aliweza kuzungumza Machome Mpovu baada ya klabu ya Simba Sport Club wakati wanamtambulisha mchezaji wa Jonathan Sowah. Basi kuna picha ambayo ilitanguliwa, yani video clip ambayo ilitanguliwa ikiwa inamuonesha mwenyekiti wa klabu ya Yanga na rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi, picha yake ikiwa inachanwa. Baada ya kuchanwa, basi ikaonekana picha ya Mo Dewji ikiwa imeandikwa father, like imeandikwa father. Hapo wengi wakadai kwamba kwa nini Jonathan Sowah anachana picha hiyo, akidai kwamba kwa kuwa yeye ilikuwa inatajwa kwamba anaweza kwenda kunako klabu ya Yanga na kudai kwamba pengine huko hakuna lolote. Hivyo kwa mjibu wa Mchome Mapovu ambaye naye ni shabiki wa klabu ya Yanga ya Simba, ameweza kudai kwamba yeye kitu ambacho hajapendezwa nacho ni kwamba inatakiwa ziheshimiwe mamlaka zilizopo. Ikumbuke kwamba Engineer Hersi ni rais wa klabu ya Yanga, lakini pia ni mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika ambaye yeye ndiye ambaye anavisimamia na kuvisemea kwa hapa Afrika. Hivyo hajapendezwa na kitendo ambacho kimefanyika na klabu ya Simba kuweza kuonesha picha ikiwa inachanwa ya rais hata kama imefanyiwa editing. Kwa mjibu wa wataalamu wanadai kwamba kile ambacho kimefanyika kwenye hiyo picha ambayo Jonathan Sowah alikuwa anatambulishwa ni kwamba zimefanyika editing kabla ya kutambulishwa, huku wengi wakidai kwamba pengine wanajibu mapigo ambayo waliwafanya mwaka juzi klabu ya Yanga baada ya kumtambulisha Jonas Mkude. Walionekana kuna Simba na kuja, huku Jonas Mkude ambaye ametengenezwa kwa staili ya kibwengo akiwa amebeba panga na kukata kichwa, huku wao wakidai kwamba huenda Simba imeweza kurudisha mapigo hayo baada ya kuchana picha ya rais huyo wa Yanga.